Tuna haki ya kujielewa kwamba sisi hii dunia tunaifanyia kazi, wataka kumfurahisha yule na yule, lakini hawa wanaokufurahia leo, kesho ukiondoka wao wameshakusahau mapema. Lakini Allahu tabaraka wa taala yale uliyoyafanya yote amekuhifadhia mpaka utakuja kujuta siku ya Kiyama. Ujiulize, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Akhi alkarim, taakkad anna ad-dunya idha mitta lan tahzana alayk. Acha kujipendekeza sana hapa duniani, kwa sababu dunia ukiipendekeza dunia, dunia ukiondoka haitokuhuzunikia, wala usigurike ukakosa kutumia fursa ulizonazo. Kila mtu Allah amempa fursa. Kuna mwenye mali atumie fursa ya mali yake, kuna mwenye afya atumie fursa, kuna mwenye elimu atumie fursa ya kuitafuta akhira yake, kwa sababu usije ukasema niko bize, niko hivi, nikiondoka yataharibika. Wallahi, haraka za dunia, harakatul alam satastamiru wala tanqati. Unachofanya hapa duniani, kama ni ofisi, ukiondoka itaendelea vile vile, na kama ulivyokuwa ukiona ofisini wewe unafanya kazi bora, usiku tu ukiondoka, akija mwingine watu watasema sasa tumepata mtu. Wewe ulikuwa kiatu, wewe ulikuwa sema ukiondoka hii ofisi haifanyi tena, lakini kwa hivyo huna time ya kuswali hata raka mbili za dhuha kwa ajili bize, lakini ukiondoka sema Allah afanye yake, lakini sasa tumepata mtu. Lakini hata yale mali yako, wa amwaluk satadhhabu lilwaratha, hayatabaki na wewe. Hata yale mali yako yatakwenda kwa mrithi mwingine ambaye pengine alikuwa hata salamu hakutolei. Wajua kuna watu wengine wamekuwa matajiri kwa bahati mbaya. Kuna watu wamekuwa matajiri kwa bahati mbaya. Mtoto alikuwa mkorofi, hana mahusiano na babake, lakini amekufa baba, tarithi arithi. Amekuwa tajiri kwa bahati mbaya. Huna uwezo hata wa kusema huyu asirithi, haiwezekani. Ukishakufa ni zake. Kwa hivyo kinachotakikana, tumia fursa ya kulitengeneza kaburi lako, kuliburudisha kaburi lako, kuweka marafiki watakaokupumbaza ndani ya kaburi hii. La kusikitisha ni kwamba hapa duniani ateta bila shay, umekuja huna kitu, lakini ulipopata fahamu na ukawa mtu, tasaa waraa kulli shay, uko mbioni kutafuta kila kitu uwe nacho. Je, alafu nini kinachofuatia? Thumma tatruku kulli shay, alafu utaacha kila kitu. Umetafuta, umepata na utaviacha, lakini hasara iko hapa. Ibn Umar radhiyallahu anhuma asema, libni adam musibatani yatruku malahu kulla wa yusalu anhu kulli. Mwanadamu ana misiba miwili. Msiba wa kwanza ataacha mali yake yote. Hivi ukipita pale custom hukubeba mzigo, utalipishwa nini? Hakuna, ulizwi, huna kitu. Lakini akhira si hivyo, utakwenda huna kitu na utaulizwa vitu vyote. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, wa yusalu an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Ataulizwa mwanadamu kila hela yake moja aliipata kivipi, kwa njia ya halali au ya haramu, na pia aliitumia vipi. Hukubeba, na ndiyo maswali yamebakia. Wengine wanaenjoy, wewe unadhalilishwa.